Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa hicho pop-up kinachojitokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Okay, tulipokuwa tumeishia ni mara baada ya kuweza kuona Mwamba Wang akiwa amemkaribisha mpenzi wake kipofu katika jumba kubwa sana la thamani, lakini bidada kwa bahati mbaya akakataa kabisa proposal yake ya kutaka wachumbiane. Lakini bidada akawa ametoka nje ya jumba. Mwamba akamuuliza, ni kwa nini umeweza kutoka nje ya nyumba na kuniaibisha mbele ya watu? Bidada akasema kuwa ana sababu ya yeye kukataa jambo hilo, na ndipo tulipokuwa tumekomea. Kama bado hujagusa alama ya subscribe, fanya hivyo mapema, kwani safari inasonga mbele. Sababu kubwa ya bidada kukataa kuchumbiwa na Mwamba ni kwa sababu yeye ni kipofu. Akamwambia jamaa kuwa achague mwanamke mwingine mzuri na mrembo, kwani anaweza kuwa naye, lakini si kwa yeye kipofu. Jamaa akamwambia kwamba si kwa sababu wewe ni kipofu ndio maana natakiwa nikuache, lakini natakiwa kuwa na wewe kwa sababu nilikupenda hivyo hivyo ulivyo. Akamwambia ni sawa, lakini wewe sasa hivi ni tajiri na mimi ni maskini tena kipofu. Akamwambia kuwa mimi si tajiri, lakini bali utajiri wangu umeweza kutokana na peni moja hivi ya miujiza. Wakati huo anataka kumkabidhi bidada hiyo peni, ile spaceship iliyokuwa imewaleta wale aliens siku za kwanza ikaanza kuonekana juu yake. Bidada akamwambia kama hii peni na miujiza hiyo unayoisemea, kwa nini usichore macho na kisha macho hayo unifanyie mimi niweze kuona? Basi Mwamba hakujali kitu, akamkalisha bidada na kuanza kumchora macho yake. Baada ya kumaliza mchoro huo ya macho, ajabu ni kwamba yale macho yakajitokeza juu ya mabega ya Mwamba. Wakakimbia haraka haraka bana na kuchanganyikiwa, kisha moja kwa moja wakaenda akayafuta macho yale. Wakawa wanafikiria tutafanyaje ili macho yaweze kujitokeza kwa bidada. Wakaamua kwamba ni vyema tungeuchora mwili mzima wa bidada, kisha tukachora wapi ambapo macho hayo tunataka ajitokeze, uende tazama tunda hiyo kitu. Basi zoezi la kuchora mwili mzima ikachukua zaidi ya masaa 5. Bidada alisubiri kweli kweli, lakini hakuna kilichoweza kutokea. Akasema amenipotezea tu muda wangu, akawa anaondoka katika eneo lile. Alipofika tu mlangoni, ghafla tu akapotea kutokea katika ule mlango na akajitokeza katika picha. Kisha ghafla akatoka katika ile picha na kujitokeza akiwa Tian mwingine kabisa ambaye macho yake akawa anaona. Mwamba alipoona tu bidada anaona, haraka sana akaagiza ndege, na hapa akaagiza na mabaluni yale, moja kwa moja akaanza kuzunguka kufanya utalii. Akamuonyesha kila kitu kizuri bidada na kumwambia kuwa huu ndio uzuri ambao ulistahili kuona, matumizi ya pesa lazima yaanzie hapa. Ile michoro yake ambayo mara nyingi ilikuwa ikizalaulika, siku ya leo alikwenda kuiuza katika duka moja maarufu kweli kweli, na bei yake ilikuwa ni kubwa hata mara 10 zaidi ya ile gharama ya michoro ambayo alikuwa akiiuza kabla. Kwa watu wakaamini kwamba utajiri wake unatokana na ile michoro ambayo jamaa anaitengeneza, lakini ukweli ni kwamba kuna biki ya miujiza. Hasa maajabu bana yakaja kuwa hivi, yule mwigizaji maarufu sana ambaye alichukua picha yake na kuweza kuyachora macho yanayofanania na yeye, kwa bahati mbaya yeye ndo akawa amepoteza uwezo wa kuona. Habari zikatapakaa sana mitaani, bidada ameweza kuona, lakini ajabu ni kwamba yule mwigizaji maarufu ambaye alitumia picha yake kuyachora macho ndiye alikuwa hawezi kuona kuanzia sasa hivi. Hasa maajabu yakawa ni hivi, kumbe Mwamba anapokuwa anatengeneza zile pesa ni kwamba pesa zinakuwa zinajitoa katika vyanzo maalum. Mtu akiweza kuona, manake ule uonaji wake unatolewa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hii peni bana, sio kwamba inafanya miujiza ya kuvileta hivyo vitu, bali inaviiba kutoka sehemu nyingine. Sasa ukweli ni kwamba hata huku benki pesa ziliweza kupukutika siku ya leo kweli kweli. Sasa yule jamaa yule ambaye ni mtajiri ambaye anamiliki majumba ya kifahari leo akaamua kuwapigia polisi na kuambia kuwa najua kabisa kwamba kuna pesa zinazopotea. Sasa upotevu wa hizo pesa unasababishwa na jamaa mmoja ambaye amekuwa tajiri ndani ya usiku mmoja na namjua huyo mtu. Na bahati mbaya polisi wakaja kugundua kwamba zile pesa zilizoweza kutoweka katika maeneo ya benki ndizo zilizoweza kutumika katika Mwamba alipokuwa akinunua hizi nyumba. Moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Polisi wanauliza inakuwaje nyinyi mmekuwa matajiri ndani ya muda mfupi afu kuna upotevu wa pesa, na bahati mbaya pesa mlizokuwa mkizitumia namba zake za siri zinaonekana kuwa ndizo zilizotokea katika maeneo ya benki ama store ya benki. Basi jamaa wakasema kwamba si hatuibi pesa popote pale, bali sisi tunatumia miujiza. Akamwambia miujiza namna gani? Lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kuitaja ile peni ya miujiza ambayo wanaitumia. Wakaambia mapolisi kwamba ulizeni chochote kile ambacho mnakitaka na tukifanya kitokee hapa sasa hivi. Basi mapolisi bana wakaomba Ferrari iweze kujitokeza. Ukweli ni kwamba jamaa wakaenda kujificha sehemu na kutumia ile peni yao, kisha wakachora Ferrari. Baada ya hapo Ferrari ikawa imejitokeza ndani ya kituo cha polisi. Da, mkuu wa polisi alidata kweli kweli, kwa ndo mara ya kwanza anaiona Ferrari mbele ya macho yake. Ikabidi kuambia kwamba kwa sababu hatuna ushahidi juu ya kesi ambayo mmeweza kuifanya, basi hii Ferrari mnatakiwa kuiacha hapa na nyie mko huru kuanzia sasa hivi, lakini hii Ferrari nitakuwa mimi mmiliki, mnatakiwa kuisajili kwa jina langu, fanyeni hivyo. Basi bana wakamwachia ile Ferrari na kuondoka. Sasa wamefika tu nyumbani wakasikia tena hodi. Kwa kesi kama baba huenda ni mapolisi wamekuja tena katika nyumba yao, lakini kwa bahati mbaya haikuwa wale polisi, bali ilikuwa ni yule ex wa Wang ambaye alikuja siku ya leo kuja kumwomba msamaha jamaa, lakini kwa bahati mbaya sana alikuta jamaa tayari yuko na mtu mwingine. Kisha akamwambia kwamba nimepigwa sana usiku wa leo, nimepigwa sana na yule mwanaume ambaye alikuwa amenioa mara baada ya wewe kuniacha. Kwa hiyo nimekuja kwako kuomba msamaha, nahitaji turudiane. Lakini jamaa akamwambia kuwa siwezi kurudiana nawe hata kidogo, kwani tayari niko na mtu wangu mwingine. Sasa Mwamba kwa sababu alikuwa amelewa, akaanza kufunguka siri zote juu ya utajiri wake na kumwambia kwamba mimi nilipataga peni ya miujiza ambapo kila ninachokichora huwa kinajitokeza katika uhalisia. Na hakuishia hapo, moja kwa moja akaingia mpaka katika sefu ambayo amehifadhi hiyo peni, akaanza kumuonesha bidada. Kumbe bana, huu ulikuwa ni mpango wa siri kati ya ex wa Wang ambaye alikuwa anashirikiana na yule mwanaume wake wa kipindi hiki cha sasa hivi. Katika nguo yake alikuwa amebana kikamera cha siri ambacho kinaonesha mazingira mazima ya jamaa, na kule jamaa alikuwa akishuhudia mchezo mzima. Akaweza kugundua kwamba kumbe kuna peni ya siri ambayo inampa utajiri na kila kitu anachokimiliki, basi nitakwenda kudili naye. Taarifa zikazagaa sana mitaani kwamba kuna Ferrari imeweza kutoweka katika kiwanda kikubwa sana hapa nchini China. Sasa kwa bahati mbaya polisi wakaja kushangaa kwamba ile Ferrari ambayo ilikuwa Tokezwa pale katika kituo cha polisi ndio hii hii ambayo inatangazwa kwamba imeweza kupotea. Ikabidi polisi kwenda moja kwa moja kwa jamaa hawa na kuambia kwamba mnatakiwa kutupatia hicho kitu ambacho kinasababisha nyie muweze kupata hivyo vitu, kwa sababu vitu hivyo vinaonekana kuwa vinaibwa katika maeneo mengine. Tunataka tukijue hicho kitu ni kitu gani. Na polisi wakaongezea kwa kusema kwamba kama mkitunyima hiyo peni basi tutahesabu nyie kama waizi. Moja kwa moja mwamba hakutaka kabisa kukamatwa kupelekwa gerezani, akashuka katika ile sefu yake moja muhimu kweli kweli, akaifungua, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba ile peni haikuwepo pale ndani. Kumbe bidada alishakuwa amepita nayo kitambo kirefu. Upande wa pili mwamba baada ya kuipata ile peni ya miujiza aise, alianza kuchora kila kitu kizuri alichokuwa anakitarajia. Kwanza alianza kuchora ndege ambayo siku ya leo akaanza kuitumia katika safari zake. Pili akaja kuchora bonge la jumba la kifahari lililojengwa kwa vioo. Yaani akawa jamani kwamba anamiliki vitu vizito tu. Alafu alivyo na roho mbaya sasa akamteka mtu aliyemletea hiyo peni. Kisha akamwambia mwanamke wake, sio kwamba mimi nilikuwa nakupenda, hebu ngoja nikucholee mwanamke mzuri ambaye nampenda. Akamchora mwanamke mmoja hivi kutoka kwenye gazeti. Ghafla yule mwanamke akawa ametokea akasema, wow, haya mambo si ndio nilikuwa nayataka sasa. Hasa ajabu ni kwamba siku ya leo ilikuwa ni mashindano ya umisi. Watu wote wanatazama kupitia television. Ghafla akashangaa yule misi ameweza kutoweka. Misi kaelekea wapi? Kumbe kaelekea kwa mtajiri bana. Polisi wakakamata jamaa kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kuambia kwamba sio kwamba hicho kifaa cha miujiza kinatoa vitu kutokea sehemu ambayo haijulikaniki, bali hichi kitu kinaiba kutokea maeneo mengine. Kwa hiyo ni kwamba hicho kifaa ni kifaa cha wizi, hakifai kabisa kutumika katika maisha yetu. Wakati huo wanaendelea kuongea, kuna ndege moja hivi ilikuwa inasindikizwa na raia huku chini bana, ndege ya kifahari. Kumbe jamani, yule aliyekuwa amemiliki peni ndio alikuwa anatamba nayo hapa mjini. Hasa jamaa, kwa sababu huyu misi alikuwa anampenda sana, akasema kwamba hapa duniani tukiendelea kuishi nayo atakuja kutukamata mapolisi. Natakiwa tutafute eneo ambalo tutakwenda kuishi mimi na huyu bibie peke yetu na tutaweza kuishi kwa amani zaidi katika maeneo hayo. Wakawaza, we tutafanyaje? Kitu ambacho walikuja kufikiria ni kwamba wanatakiwa kuhama katika dunia hii ya kawaida, na ili waweze kufika katika dunia nyingine wanatakiwa kutumia kifaa ambacho huwa kinawasafirisha alien. Walipokichora tu kile kifaa kikawa kimejitokeza. Lakini ajabu ni kwamba kifaa kile kilipoweza kushuka, wakashuka alien ambao walikuwa wamechoka vibaya mno na kusema kwamba ni nani ambaye ametuita tujitokeze katika eneo hili na inaonekana na kifaa chetu cha siri, kiko wapi hicho kifaa? Mwamba alipogundua kwamba alien wamekuja katika eneo hilo, akachora kifaru kizito kweli kweli na kukiamuru kile kifaru kianze kushambulia alien wote waliojitokeza katika eneo hilo. Alien kuona matukio hayo alikasirika sana, na mwisho wa siku akapanda juu ya kile kifaru na kukiamrisha kile kifaa kiweze kujikunja, kiweze kutupa makombora ndani ya kifaru chenyewe. Jamaa alipigwa vibaya mno na kurushwa katika nguzo za kuta tofauti tofauti. Baadaye alien wakawa wamekichukua kile kifaa chao, lakini walikasirika zaidi mara baada ya kugundua kuwa kifaa kile kimeweza kuchongwa kama biki. Wakataka kumuua jamaa, lakini kabla ya kumuua akajitokeza Wang na kusema kwamba yeye ndiye aliyekuwa ameichonga ile penseli ikaanza kuonekana katika mfumo huo ambao ni kama penseli za kibinadamu. Wakampongeza sana Wang kwa kuwa muwazi, kwani hana roho mbaya, na wakamwambia kuwa sayari yenu ya dunia inafanania sana na sayari yetu, hata ya kwetu pia ina wabaya na wema. Kwa hiyo tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema, hukutaka mwenzako aweze kuuliwa, ukataka kubeba msalaba huo. Kwa hiyo kwa lugha hiyo nyepesi, sisi tunahama katika dunia yenu na tunaingia katika dunia ya kwetu kwa amani kabisa. Lakini Wang akaomba hawa jamaa na kuambia kuwa wakati mnarejea katika dunia yenu, ningependa kama hii peni ilikuwa ikiiba vitu vya watu wengine warudishiwe kila walichokuwa nacho. Basi wakasema haina shida yoyote ile. Wakarumia ile peni mara moja na kila kitu kilichokuwa kimeibiwa kikaweza kurudishwa, hata kuona kwa bidada na kwenyewe kukawa kumeondoka. Kila mtu akarejea kama alivyokuwa, na kila aliyevaa nguo za kuiba basi zile nguo zilijitoka na akajikuta yuko uchi kabisa. Polisi wakatimba maeneo hayo na moja kwa moja wakaenda kumkamata yule mzee ambaye alikwenda kumuiba misi ambaye alikuwa anagombea umisi dunia katika eneo moja la mashindano. Lakini pia ex wa mwamba Juan akaja na kusema kwamba hakujua katika kuwa kwenye nguo yake kulikuwa kuna kamera ya asili ambayo ilikuwa imejificha iliyorahisisha uibaji wa hicho kifaa. Juan na Tiano akaona maisha haya ya usingo hayana budi tena kuyakataa. Mwisho wa siku akawa ameoana na hapo akafanikiwa kupata mtoto mdogo sana. Sasa maisha yakawa yanaendelea bana kama alivyoyakuta na ndivyo ambavyo atakwenda kuyaishi. Jamaa alikuwa tajiri na bilionea ndani ya siku chache, na mwisho wa siku yote amegeuka kuwa historia. Nikukaribisha tena katika episode nzuri na season nzuri sana ya Squid Game. Kama bado hujatazama season 1, season 2 na season 3, basi unaweza kaja inbox moja kwa moja nikakutumia season hizo uweze kuenjoy zikiwa zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Tukutane katika series nyingine inayofuata mara baada ya hii.